Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Jina langu Naima Chondo, ni katibu tawala wa wilaya Singida. Nichukue fursa hii kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya kuwapongeza sana sana sana. Kati ya wengi waliokuwa wakigombea kuanzia kwenye vyama mpaka kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa, tumewapata nyinyi viongozi wetu ambao mmechujwa mkachujika. Nina imani tutaungana sote kuwasaidia wananchi wetu na kuitumikia jamhuri. Hongereni sana sana sana. Kwa niaba ya ofisi ya mkuu wa wilaya, mgeni rasmi ameongea mengi, lakini ningeomba niongee japo matatu ambayo Mheshimiwa mkuu wa wilaya ameagiza nije niseme na nyie. La kwanza, kama alivyoongea mgeni rasmi, kwa sasa hivi ni wakati wa kilimo. Niwaombe viongozi wetu mkasimame nyumba kwa nyumba kuandikisha wakulima katika daftari. Tuhakikishe mbegu zimewafikia wakulima na pia tuwahimize na kuhamasisha watumie mbolea. Hili ni jambo ambalo lina deadline, na sisi viongozi tukawe baraka, kwani kwa kila mkulima atakavyokuwa akilima akapata chakula na familia yake, akapata fedha kuwasomesha watoto, akapata fedha kutoa sadaka kanisani na misikitini, zote zitakuwa baraka za kwetu, si ndivyo? Kwa hiyo tukasimame kuanzia tutakapomaliza mafunzo na hata tukiwa tunatoka jioni, twende tukahimize kilimo. Wilaya yetu inategemea kilimo. Kwa hiyo tukawe baraka kwa wananchi wetu huko tunakoenda. La pili, kipindi hiki mmefika na mnachoapishwa na mnachoanza kazi ni kipindi ambacho tunaanza kuandikisha watoto wa awali na wa darasa la kwanza. Kwa hiyo tuende nyumba kwa nyumba, nyie ndio mnao watu. Tukahamasishe watoto wa awali waende shule na darasa la kwanza waende shule, na hata matokeo yatakapotoka wote watakaokuwa wamechaguliwa kujiunga na kidato cha kwanza, sisi viongozi tukasimamie wajiandikishe, waandikishwe shule na waanze kusoma. Cha tatu, tukasimamie migogoro ya ardhi. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi tangu nimeteuliwa na kuja Singida, hakuna migogoro inayoongoza katika ofisi zetu kama migogoro ya ardhi. Tukaimalize kule na wananchi na tukasimamie ukweli na mwenye haki yake apewe. Hakuna ugomvi wa kugombea ardhi ambayo sisi sote binadamu mwisho wa siku tunaenda kufukiwa katika hiyo ardhi. Kwa hiyo tukasimame tuwaambie wananchi wetu, hakuna haja ya kugombea ardhi kama nyie mpo. Twende tukalisimamie hili, hizi migogoro mingine iwe inaishia tu huko. Tukasimamie na kuibua vyanzo vya mapato.